Tuliondoka eneo lile,
And we went away from that area,
akanipeleka mpaka mahali fulani.
and he took me somewhere else.
Mahali pale nilimkuta binti mmoja
That area, I found one lady
ambaye ni kwenye umri wa miaka kuanzia kwenye 16 mpaka 12 hapo.
who is around maybe 12 to 16 years old.
Ni binti ambaye alikuwa anapefuka.
Is a young lady who was about in a puberty stage.
Pembeni yake
And aside her, there was one tree rising.
ulizuka mti. Najua leo natamani nitumie muda mfupi sana. Sasa sijajua kama nitaweza kwa natamani nitumie muda mfupi sana.
And today,
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nikapewa macho ya kuona.
and I had the eyes to see.
Binti yule alikuwa amesimama mbele yangu.
That young lady was standing before me.
Nilipewa macho ya kuona ule mwili wake wote.
And I had eyes to see the entire body of her.
Lakini Bwana akaniambia tazama vizuri.
And the Lord told me, look very carefully.
Niliona mfumo wa mwanamke wa kizazi,
And I saw the reproductive area of that lady.
namna unavyokuwa na namna anavyopefuka.
How is it? And how is reproduction?
Niliona mishipa mikubwa
And I saw the main veins in all two sides.
pande mbili zote, na kisha nikapelekwa kwenye mji wa uzazi,
And I was there in the reproductive area
yaani eneo ambako mayai ndiko yanakotoka.
where ovulation begins.
Niliona hivyo, ni maeneo ya hapa ndiko kunakotengenezewa mayai ya mwanamke.
I saw that. It's around here. It's from there you'll find ovulation.
Na kisha nikaona ule mji wa uzazi
And I saw that area of reproductive system
ulikuwa umekaa kama kitufe fulani,
that is like a certain tube.
lakini nikaambiwa nitazame vizuri.
And I was being told, look very carefully.
Niligundua mji wa uzazi umebebwa na mishipa midogo midogo sana
And I realized there is a reproductive system, little veins inside it that is not just visible easily.
ambayo haionekani kiurahisi, ni midogo sana, na hiyo ndiyo inayopefuka,
It's very little vein. And from each they grow.
hiyo ndio inayokomaa.
And they grow until ovulation.
Alivyokuwa kinaendelea kile kizazi kukua
And that organ, while it was keep growing or maturing,
au kukomaa, na ndipo niliona ule mti pia
is from there I saw that tree also.
ulikuwa unachipua ukaanza kutoa maua,
It was maturing, giving out flowers.
na kisha nikaona maua yale yametoa matunda.
And I saw those flowers giving fruits.
Yale matunda yalikuwa hayajakomaa, ni kwamba yakitikiswa
And those fruits were not well matured. And while they've been shaken, they might just fall in or destroy it.
kuna uwezekano wa kuharibika. Na ndipo nikashuhudia kile kizazi cha binti yule
And from there I saw that reproductive system of that lady.
kwamba ile mishipa midogo sana ilikuwa haijakomaa.
Those little veins that were not yet matured.
Na mara nikamuona yule binti ameingia kwenye uhusiano na wanaume.
And I saw that lady engaging in sexual relationship.
Nilimuona aliingia kwa wanaume tofauti tofauti.
And I saw him dating a lot of men.
Na ndipo Bwana alinifundisha kwa upana sana.
And from there, Lord told me widely.
Nilikuwa nashuhudia madhara anapoingiliwa na wanaume tofauti tofauti.
And I was seeing that the effect as he was sleeping with different men.
Nikawa naona ile milija, mishipa midogo
And I saw all those little veins, they have been shaken.
inatikiswa, ni kama vile mti uliokuwa unatikiswa,
It's like a tree which has been trembled,
alafu matunda yake kabla hayajakomaa
and its fruit before bearing out, they were falling down.
yakawa yanapukutika. Kwa hiyo ule mti haukufanikiwa kuwa na tunda lililokomaa.
So that tree couldn't have ripe fruit.
Kwa hiyo nikashuhudia vile.
So I saw that.
Nikamuuliza Bwana maana yake nini?
And I asked God, what is this?
Akaniambia mwanadamu nimemuumba,
And he told me, I've created a woman
anatakiwa aishi kwa uumbaji au na kwa mfumo kamili.
that they should live in a complete creation way.
Watu wengi wameruhusu uharibifu kwenye maisha yao.
A lot of people have allowed destruction in their own lives.
Na ndio maana Biblia inasema
And so that's why the Bible is saying
kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6,
in the book of Hosea 6, the Bible is saying
Biblia inasema ya kwamba maarifa yalipoongezeka
that while knowledge has been multiplied and people went against God.
watu wakamkosea Mungu. Na kisha akanipa ule mstari, wimbo ulio bora,
And he gave me Song of Solomon
sura ya 3 na mstari wa 5.
3 verse 5.
Biblia inasema, e binti Sayuni,
The Bible is saying, A lady of Zion,
usiamshe mapenzi kabla ya wakati wake.
never bring out sexual life before time.
Akaniambia mwanadamu aliumbwa kwa kila jambo litendeke kwa wakati maalum.
And he told me like everything was been planned according to a specific time.
Lisipotendeka kwa wakati huleta uharibifu katika maumbile.
If you don't do it according to its time, it brings destruction.
Kwa hiyo mara Bwana akanichukua, nikaona yule binti amekua.
So now the Lord took me again. And I saw that lady is growing, has grown up.
Alipokuwa nikarudishwa nyuma.
While grown up, and I was returned back again.
Yule binti alivyokuwa anaingiliana na wanaume tofauti tofauti,
At that time, that lady was having relationship with several men.
nikaona ile mizizi au ile mishipa midogo inayoshikilia mji wa uzazi
And I saw all those tubes that are inside the womb, they already been tired.
ilikuwa imechoka. Kwa hiyo ikawa haina uwezo tena wa kubeba mtoto.
So it could be able to bear an offspring.
Akaniambia utasa mwingi
And he told me, and a lot of not having kids
au wanawake kupata matatizo ya kuharibika mimba
or having a premature birth rate
inatokana na uharibifu wa maumbile.
is from the destruction of the reproductive system.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini nikaona pia kwamba yule binti alivyokuwa anaendelea na lile tendo.
And I also saw that at the time that lady was keep doing the same thing,
Huu ujumbe unakuaga mgumu sana kwangu, lakini mtanisamehe.
sometimes it's very hard for this to do, but you'll have to forgive me.
Mtanisamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Sisi Wasukuma kusimama mbele ya watu wakubwa kusema mambo fulani ni aibu.
We Sukuma ladies standing in front of men like telling about this, it's hard, but I should say.
Lakini inabidi niseme. Kwa hiyo nikaona vile, nikawa naona lile tendo lilivyokuwa linaendelea,
So I saw that. And I saw how that action was keep going.
ile mbegu ya mwanaume ilikuwa inaenda kuharibu mazingira.
And the sperm of a man going inside, it was coming to destroy.
Nikaona ile mbegu ilikuwa inapenya, inaenda kwenye hii mirija yenye kupitisha mayai,
And I saw that seed was coming inside. And I saw the tubes that are passing
ikaenda mpaka kwenye mji wa uzazi kule kunakotengenezewa mayai,
they are coming up to the way the ovulation is taking place, and it destroyed
ikaharibu, kwa sababu ulikuwa sio wakati wake.
because it was not its own time.
Na kisha nikaona hii mirija kumetengenezeka vitu vyeusi vidogo vidogo sana.
And I saw again all these tubes. There has been creating something like darkish,
Na ndio maana wanawake wengi, na hasa kwa kizazi hiki, wengi wanaenda wakipata tatizo la kutokubeba mimba au kupata shida fulani, unaambiwa ukazibuliwe mirija.
and like a lot of women in today's generation, most of time, if they cannot bear children, they've been told like go and swipe up all these tubes.
Lakini nikaona pia kwenye ule mji wa uzazi kumetokea viuvimbe vidogo vidogo sana,
And I also saw that in that area, it happened little molds.
na hili limekuwa ni tatizo la wanawake wengi,
And this is becoming a big problem to most of women.
uvimbe, viuvimbe vidogo vidogo.
Like these little molds inside the womb.
Lakini nikashangaa sana, nikaona yule binti alivyokuwa anaingiliana na wanaume tofauti tofauti,
And I really wondered. And I saw that the lady having relationship with several men.
kuna kitu kinaitwa shingo ya uzazi,
And there is something called the neck of the reproductive system.
na sasa hivi inaitwa kansa ya shingo ya uzazi.
And now it's called, it's like a prostate cancer.
Nikaona alivyokuwa anaendelea,
And I saw how she was keep doing the same thing.
ulikuwa unatokea msuguano.
It was happening some scratches.
Kwa hiyo ni kama alipata vidonda
Now she's like having the wounds, and she didn't know.
na yeye hakujua. Na yeye hakujua.
And she didn't know.
Alipokuwa na umri mdogo asingesikia maumivu hayo.
While having little age, she couldn't have that pain.
Na ndio maana mara nyingi sana hii shingo ya uzazi inawapata watu wenye umri fulani.
That's why lots of time, this part, it reaches to hit those who are elderly.
Kwa hiyo nikaona yule binti alipokuwa, kwanza ule mji wa uzazi
And I saw that at the time she was grown up, and at first, in that womb area,
ulikuwa hauna uwezo wa kubeba mtoto.
it wasn't able to bear a child.
Ndiyo unaweza akapata mimba, lakini namna mtoto anavyokuwa mle ndani,
So she can have pregnancy, but by the time that child is growing up inside,
ile mizizi ya kushikilia uzito wa mtoto imeharibika.
so all those tubes that have to carry that baby was already been destroyed.
Kwa hiyo nikaona kwenye miezi 5
And I saw that in 5th month,
mtoto anaweza, mimba inaweza ikaharibika.
the child gets out.
Lakini ndo miongoni mwa wanawake wanaoambiwa walale wasifanye kazi yoyote,
And you might find some ladies while pregnant, they just say like you have to have bed rest.
kwa sababu atakapoinuka labda kufanya chochote,
It's because while you wake up or do anything,
mtoto atatikisika na mle ndani atatoka.
you will have miscarriage.
Akaniambia watu wengi hunililia,
And he told me, there are a lot of people who cry for me.
lakini kila nilichokifanya kilikuwa ni chema,
But for whoever I did was right.
lakini kwa maarifa yao ndio wameharibu mfumo.
But from their own knowledge, they have destroyed that system.
Kwa hiyo mwanadamu nilimuumba kwa mfumo kamili,
So I created a human with complete system.
alitakiwa atende sawasawa inavyotakiwa.
He had to do accordingly to the way he's supposed to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Nikashangaa sana, nikaona yule mtu alipofikisha kuanzia miaka 35 na kuendelea
And I really wondered. And I saw that lady at the time having 30 to 35 years old.
amepata shida inayoitwa kansa ya shingo ya uzazi,
And he had that cancer in his reproductive system.
lakini ile imetokana na kidonda alichokipata muda mrefu sana.
And that is from the wound that she had a lot of days before.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nikashangaa sana.
And I really wondered.
Bwana akaniambia, waambie watu wangu
And the Lord told me, tell my people
namna walivyonikosea na kuharibu maisha yao, na kisha wanageuka kuanza kulia.
how they did bad and destroy their own lives. And now they start weeping.
Bado kuna Ushindi TV. Ignite your faith. Change the world.